Serikali ilisaini mikataba ya utekelezaji wa miradi 7 ya barabara kwa utaratibu wa EPC plus financing. Signing ceremony ilifanyika Dodoma June, mwanzo June. Kwa hiyo hivi sasa tuko katika hatua za utekelezaji wa hiyo miradi, ambapo wakati huu wakandarasi wanaendelea na taratibu za maandalizi ya dhamana kabla ya kukabidhiwa site, tunaita site possession. Kwa hiyo kuna guarantees ambazo wanaandaa sasa hivi, performance guarantee pamoja na advance payment guarantee, wapate malipo ya awali na kuanza kazi. Kwa hiyo katika majukumu yetu ya kawaida ya utekelezaji wa miradi, tumeona ni vema sasa kuanza kuitembelea ile miradi ili tutengeneze mikakati mahususi kwa ajili ya utekelezaji wa miradi kwa muda uliopangwa na hasa kwa kuzingatia manufaa, maslahi mapana ya serikali.
Kwanza nashukuru kwa ajili ya serikali kutuletea mradi kama huu, kwa sababu sisi kwa wananchi wa Handeni itakuwa ni kama kichocheo cha uchumi kwa shughuli za uchumi, especially kwa vile vijiji ambavyo viko pembeni pale pembezoni mwa barabara ambayo inapita, kwa sababu kutakuwa na watapatikana wawekezaji ambao wawekezaji wataweza kununua mazao pale ambao wanalimwa ambao ni mkonge, mihogo, na vile vile pia usafirishaji wa mazao hayo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine yatakuwa ni rahisi sana, kwa sababu kutakuwa na uhakika wa barabara, na vile vile hata kuyatoa hapa Tanzania kuwapeleka nchi nyingine pia yataweza kwenda kwa urahisi. Kwa hiyo itakuwa itastimulate uchumi wa maeneo yale na Handeni kwa ujumla. Kwa sasa hali haipo vizuri sana kutokana na hakuna uhakika wa barabara, kwa mfano kuyatoa hapa kwenda nchi za jirani, lakini sasa barabara hiyo itakapopatikana itakuwa na uhakika, itapitika kwa urahisi na mazao hayatakaa kwa muda mrefu mpaka kufika sehemu nyingine iliyokusudiwa kutokana na barabara kuwa nzuri. Hata huduma za kijamii pia itakuwa ni rahisi kwa sababu zitafikika kwa urahisi, kwa sababu yapo maeneo ambayo hayafikiki kwa urahisi kutokana na uchakavu au ubovu wa barabara. Sisi kama serikali tunaahidi kwamba tutasimamia kwa ukaribu hilo, na kuna vijana wengi ambao wako tayari kwa ajili ya kufanya kazi katika mradi huu, na vile vile pia sisi kama wasimamizi wa serikali katika wilaya hii tutajitahidi kutoa uelewa kwa wananchi kuhusu umuhimu wa mradi huu na faida ambazo watazipata kutokana na mradi huu. Sisi kama wilaya kwanza tunamshukuru sana Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maeneo yote kutuona sisi Handeni. Vile vile tunaamini barabara hii inakuwa kama ni barabara ya kimkakati kwa sababu inaunganisha maeneo mengi mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunaamini kwamba barabara hii itakuwa inaenda bila kusuasua kwa sababu ni hela ambazo itatoka kwa mkupuo. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa mradi huu hapa Handeni.